Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yeah, pamoja na yote ambayo yanaendelea hususan katika mitandao ya jamii, lakini katika siku hii ya leo tunachukua nafasi kukusogezea wewe updates zote ambazo zinaendelea na zina trend katika mitandao ya jamii. Na katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba kuna habari ambayo ni njema ambayo inaendelea na kuna habari ambayo ilikuwa imeletwa katika mitandao ya jamii lakini pasipo watu kuelewa. Anyway, this is Bongo Media. Nawakumbusha wale wageni wote kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kupata notification pale tunapojaribu kupost habari zetu. Na pia kama wewe tayari ni mwanafamilia, basi usisahau kudrop comment, kulike na kushare. Anyway, katika siku hii ya leo tunakuja kuona kwamba mwanadada Zuchu inasemekana kwamba ana ujauzito wa Diamond na pale alipo ni mjamzito. Hichi kitu ni watu wengi walikuwa hawajakijua mpaka pale Juma Lokole alipokuja kuconfirm katika siku ya jana katika interview ambayo tuweza kufanya naye. Alikuja akaconfirm na kusema kwamba Zuu ambaye ni Zuchu ni mjamzito na mwenye mimba ya Diamond. Kama tunavyofahamu, Diamond hajawahi kuwa na mtu katika mahusiano ambayo ya muda mrefu afu kisha siku ya mwisho akawa amepita kama amepita. Lazima wawili hao wanaweza kupata mtoto kwa sababu Diamond pia yeye ni lijali kama tunavyofahamu katika hilo. Lakini pia katika upande wa mwanamuziki Diamond naye ilitokea tetesi kwamba alifanyiwa figisu na Zuchu katika ofisi yake, kitu ambacho sicho cha kweli, ni kitu cha uongo, kwamba Zuchu hakufanya fujo yoyote baada ya yale yote kutokea, na hii yote watu wamekuja kui drop down kwa sababu ya ile issue ya Fantana, kwamba Fantana aliweza kukiss na Diamond na kutengeneza aina fulani ya relationship ambayo iko pale, lakini yote ilikuwa ni ipo kwenye script ambayo kwa amewekewa kwenye movie kwamba acheze vipi, aseme maneno gani na apite wapi. Kwa baada ya kuelekezana na hisi Zuchu baadaye alikuja akaelewa, lakini sio kwamba baada ya hapo Zuchu alikuja akafanya fujo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanakuja comment kwa sababu kwamba Zuchu alifanya vurugu kwa Diamond baada ya yeye kusikia kwamba anakisa ana date na Fantana. No. Na hata pia watu wengine walikuja wakacomment au ni kwa sababu ya Zari alivyosema anataka mtoto na yeye hana mtoto. No, siko hivyo. The true fact ni kwamba Zuchu tayari ni mjamzito na hana tena chuki na Diamond Platnumz, na hichi kitu ameweza kukiprove katika siku ile ya jana masaa kama kadhaa yaliyopita, baada ya Diamond kuwepo kazini na Zuchu kumfuata na ile Range aliyonunuliwa na Diamond na kwenda naye kushoot video ambayo tulikuwa tunaisubiri ya Utaniua. Anyway, there's a lot of more to come, lakini ni kuwakumbusha wale wote ambao ni wageni katika YouTube channel yetu basi kuchukua nafasi hii ya kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ili pale tunapojaribu kupost habari zetu basi zinakuwa zinawafikia nyie kwa wakati, kwa sababu ukiturn on notification lazima tukipost utapata ujumbe, utasikiliza habari nzuri, updates zote utakuwa nazo kwa wakati na utajua kitu gani ambacho kina trend hususan katika maisha ya kawaida. Naam, this is Bongo Media. Nikushukuru wewe kwa muda wako pia ambaye tayari ni mwanafamilia na una support na una love. Endelea ku drop like, endelea ku drop comment na wapenda sana.